Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie maudhui katika hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba. Hivyo tunaangalia mambo muhimu ambayo yanaangaziwa katika hadithi fupi hii. Jitu linamaliza chakula chote kwenye mkahawa Mshenzi bila kujali wateja wengine, hivyo kuonyesha maudhui ya ubinafsi. Tunaona wakubwa wanataka kunyakua ardhi ya watu wadogo, yaani watu maskini ama wana madogo poromoka. Wananchi hawa hawa wana madogo poromoka, yani wanakandamizwa kwa kubomolewa makazi yao pamoja na vile vibanda bila ilani na kuachwa wakihangaika. Kumbuka kuwa wakubwa hawa wanatumia mabuldoza, hivyo kuonyesha maudhui ya dhuluma. Pia kuna ufisadi. Wakubwa wanataka kuwaonga maskini wa madogo poromoka vijisenti vidogo ili wahame makazi yao. Sheria zenye vikwazo ambazo zimewekwa kimakusudi ili kuwazuia wananchi hawa wasio na nguvu kutetea haki zao. Tunaelezwa wakati wanajadiliana kuhusu kutatua shida hii yao katika mkahawa Mshenzi, wana madogo poromoka wametengwa, yaani wametengwa na viongozi katika mipango na maendeleo ya eneo lao. Hawaruhusiwi kabisa hata kutoa mchango wao. Hali katika mtaa wa madogo poromoka ni mbaya. Viongozi hawasafishi mtaa wao, hivyo mazingira ni chafu. Yaani tunaelezwa kuwa kunako mashonde na vinyesi, kuna tope na uchafu. Vilevile tunaambiwa kuwa kuna vibanda uchwara vinavyozungukwa na uoza na bubujiko la maji machafu. Hivyo kwa sababu hii kuna uvundo, yaani kuonyesha mazingira haya chafu. Mzee Mango anatueleza kuwa ni adimu kumpata au kuwapata wanasheria waaminifu kama haki yenyewe. Hivyo ina maana kuwa katika jamii hii kuna wale wanasheria wasio waadilifu. Tunapata kuna msongamano mjini, yaani tunaeleza kuwa jiji lilikuwa limejaa kila mahali. Kuna hoteli, mikahawa, majumba ya mall, majumba ya muziki, maduka kuu, departmental stores, casinos, viwanja vya gofu, viwanja vya tenisi, kuna shule, kuna vyuo vikuu, mahakama na hata majumba ya ofisi. Matumizi mabaya ya vyombo vya dola yanajitokeza wazi wakati askari wa baraza la mji na jeshi la polisi walitumiwa kuwafurisha wana madogo poromoka badala ya kuhakikishia usalama wao. Kuna maendeleo katika jiji kwa sababu ya majumba mengi ambayo nilitaja hapo awali, kuonyesha kuwa mji mzima ulikuwa umeendelea, na ndio maana hata ulikuwa unataka ardhi ili kuendelea katika ujenzi wa jiji hili. Tunaona wana madogo poromoka wakishirikiana pamoja huku wakiongozwa na Mzee Mango ili kutetea haki zao. Tunawapata pale katika mkahawa Mshenzi wakijadiliana jinsi ya kupambana na hali yao hii mpya, yaani kuhusu kutaka kunyakuliwa kwa ardhi yao. Katika jamii hii pia kuna matabaka, kuna tabaka la matajiri na tabaka la wanyonge. Tabaka la matajiri linataka kukandamiza lile la wanyonge kwa kuwanyakulia ardhi. Kwa hivyo tabaka la matajiri hapa limeongozwa na Jitu. Unajua Jitu ni tajiri kwa sababu baada ya kula chakula kingi, yaani chakula chote pale katika mkahawa Mshenzi linaweza kulipia mara moja, na pia lina dereva wake wa kibinafsi shofa. Nao wanyonge ni wana madogo poromoko, kwa sababu hata katika maelezo yao wanasema kuwa wao ni maskini. Shukrani kwa kunisikiliza.